Msikilizaji wetu wa Mengi Simulizi, tafadhali chonde chonde, simulizi hii uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, na si chini hapo tafadhali. Na kama uko sehemu salama, basi unaweza kuisikiliza, lakini kama haupo sehemu ambayo upo na watu wengi, labda waweze kutumia earphone uweze kusikiliza. Usimkere mtu bwana. Karibu. Nini hiki sasa? Mbona kama sikumbuki? Nimefanyana na jirani. Sasa inakuwaje hapa ni wapi? Alafu nilianzaje? Ilikuwaje? Mbona sikuwahi kulala na mwanaume mwingine yeyote zaidi ya mume wangu? Niliogopa na kujiona ni mkosaji, maana nimesaliti ndoa yangu. Niliamka na kunyata nikaenda dirishani kuchungulia tupo kwetu. Natokaje? Niliangaza huko na huko, sikuwa na nguo zangu. Nikaenda sebuleni nikaona na nikazivaa haraka haraka, na simu yangu ilikuwa mezani, na kisha nikaenda dirisha la sebuleni kuchungulia. Hakukuwa na mtu. Nilifungua mlango taratibu sana, nikatoka nikinyata, nikakimbia kwangu. Nikiwa mlangoni nafungua mlango, Zai alitokea akasema, bi mkubwa, mandazi vipi leo hapo? Nilistuka sana, kama nimekutwa na iba vile. Akasema, he, mbona kama unastuka hivyo? Nikasema, umenistua sana, mandazi mimi sijapika. Zai akacheka sana akasema, makubwa. Nikaingia ndani kwangu nikafunga mlango na funguo kabisa, na kisha nikaenda chumbani kwangu nikajilaza kitandani. Nilijiuliza imekuwaje? Nitaweka wapi sura yangu hii mimi? Nishalala pamoja na jirani yangu, itakuwaje? Nilipotulia kumbukumbu zangu zikaanza kunijia kichwani. Nikakumbuka kunywa Jesse. Na kisha nikaanza kumuuliza Jesse, Jesse, mimi ni mbaya? Sivutii? Jesse akacheka sana. Akasema, hapana Livia, wewe ni mzuri sana. Ni mzuri kwa mwanaume rijali, lazima atatamani tu kuwa na wewe. Nikasema, sasa mbona kama mume wangu anitamani? Nina miezi miwili anigusi. Anasema sijui mapenzi ni kwa nini Jesse? Jesse akasema boya tu yule. Nikamsogelea Jesse nikasema, wewe unaweza kuwa na mwanamke kama mimi? Jesse alinitazama sana. Jesse akanitazama akasema, Livia, umelewa. Twende nyumbani mara moja. Akasimama na mimi nikasimama, nikamkumbatia nikasema, kumbe ni mbaya hadi wewe mwenyewe hauwezi jibu. Mimi jamani, halafu sizai. Mimi nikajikuta nalia sana. Jesse akasema, Livia, si hivyo hapana. Najizuia kwa sababu ni mke wa mtu. Nimekwambia hakuna mwanaume rijali asikutamani. Ona. Alichukua mkono wangu akaugusisha katika mashine yake ilikuwa imesimama sana. Nilijikuta namtamani kabisa na sijui ni pombe au hamu tu. Nikamkumbatia na kuanza kumpa denda romance. Naye hakukataa. Tukanyonyana na kisha akasema twende nyumbani. Nikasema sawa twende. Tulienda nyumbani akaangalia usalama. Akiwa mimi ameniacha nje, akanifuata. Tukaingia ndani kwake akanitoa nguo zote na mimi nikamtoa kwake na kisha tukaenda chumbani. Jesse alinitomasa maeneo mbalimbali ya mwilini mwangu na huku akininyonya nyonya chuchu zangu mara shingo, masikio. Alinichezea mpaka kinani changu. Akagusa gia kwa kidole chake akakisugua. Jesse. Jesse ni mtamu kiukweli, nilisema. Akaona haitoshi akasema, una gia nzuri sana. Ona kilivyosisimka. Akakitia mdomoni na kuanza kukinyonya. Na huku anakisugua kwa ulimi. Tena na kiminyaminya. Anashika shika matiti yangu vizuri na kuyapekecha mbele ya chuchu zangu. Nililia kwa utamu kabisa, nililoa. Na nilimwona ni kijana hodari sana, na sio kama hakimu anaingiza tu kwa kupaka mimate yake. Jesse aliendelea kunipagawisha, akaona sasa itoshi. Alikamatia la kwake na kuanza kulizungusha juu ya gia yangu.
Akakisugua kabisa kidude changu. Na mimi nikizidi kupanua miguu yangu vizuri. Hizi raha sikuwahi kabisa kuzipata, nilijikuta naweweseka. Nasikia hali yangu si ya kawaida kabisa. Ni kama mkojo unataka kutoka kwa raha. Ni kama nataka kupasuka. Utamu ni mzuri. Nilijikuta napiga kelele tu. Jesse nakojoa. Utoto ulinitoka sana. Sio sehemu ya kukojolea. Hapo ndipo Jesse sasa akaingiza mpini wake vizuri. Alianza kunisugua na mimi nikiwa natetemeka. Mwili wangu unatetemeka kabisa kama baridi. Mapenzi ndio haya. Na kumbe ni raha. Na tena ni tamu hivi. Fala sana Hakim. Hujawahi kunipa raha kama hizi. Zaidi ya kuingiza na kutoa. Jesse alinikorogea ndani kwa utamu ninaosikia mimi si wa nchi. Mashine yake inanisugua sana. Kiukweli utamu ulikuwa unanigusa sana. Hadi kizazi nasikia. Nilipewa raha. Nilipewa raha isiyoelezeka. Alinikojoza hadi kule nikachoka. Nikawa naongea lugha isiyoeleweka. Nilimsifia sana Jesse. Penzi lake ni tamu sana. Aliniwekea bao mbili tu ndani. Lakini niliendelea kusuguliwa hadi kei yangu ikawa inawaka moto. Nilisikia kiu kama niko jangwani. Aliniachia na kunifuata hadi nilipo. Nikalala sana usingizi mzito. Nilistuka mawazoni na kumbe ndivyo nilivyofanya. Nilikumbuka ule utamu wake. Nilikumbuka ule utamu wake. Nikakumbuka pia mpini wake. Nilikuwa nasisimka kei yangu na putaputa kiukweli. Tamu yangu ilikuwa inamtamani. Najikuta nimeolewa mimi. Najishangaa wakati mimi nilikuwa nimeolewa. Hii haitakiwi kujirudia tena. Lakini naye Jesse alilewa. Hivyo nakumbuka kweli. Niliwaza nikasema, sijui itakuwaje. Siku hiyo sikutoka ndani kwa aibu. Sikutaka kabisa kuonana na Jesse. Nilivizia hadi niliposikia mlango wake unafungwa. Nikachungulia ni yeye. Alikuwa kapendeza sana anatoka zake nje. Na ndipo na mimi nikatoka kufanya usafi. Nilimaliza ndani nikatoa nguo za wateja, nikaanza kufua. Zaina akatoa jiko, akawa anapika barazani. Mara Zubeda naye akatoka na mboga mboga za majani, akawa anachambua hapo. Zubeda akasema hivi, nyie jana usiku mlisikia kilichokuwa kinaendelea ndani? Mimi nikasema usiku gani? Usiku wa saa ngapi? Akasema mida ya saa 5 hivi mpaka sijui saa 9 usiku ule. Mimi nikasema kulikuwa kuna nini Zai? Zai akasema mimi nilichokisikia ni kelele tu za mitiano. Inaonyesha jirani jana alikuwa na demu. Siko kumkaza huko. Demu alikuwa analia balaa. Zubeda akasema kijana mpole sana huyo. Mrefu. Hana hata maana nini, inaonyesha kabisa kafungashia zigo mwenyewe. Kwa kile kilio, inaonekana nilimkamata mtu kweli kweli. Yaani nilijikuta nasuguliwa mwenyewe wakati mimi nilikuwa nasikia tu kilio. Kijana anaonyesha yuko vizuri sana. Wangelijua kwamba ni mimi wasingesema hivyo. Zai akasema nilisikia dada alikojozwa basi. Sio kwa kumsifia huko mwanaume yule. Namweka jirani mtegoni, yani mimi lazima nimpate. Zubeda akasema shoga, na zile pozi mtawezana? Zai akasema kwa tako hili atapinduaje yani? Akaanza kukatika akasema kwa maono haya we achomoki. Wakacheka sana. Mimi nikakaa kimya. Zubeda akasema shoga yangu hukusikia? Nikasema nilikunywa Piriton. Kwa nilikuwa na usingizi mzito sana sikusikia. Basi walimchambua Jesse, walimtafakari, mimi kiroho changu juu juu tu. Hata sijui ni kwa nini. Nikiwa naanika nguo Jesse alirudi. Nilistuka. Zai akasema jirani, mambo Jesse? Jesse akasema poa. Zai akasema hivi, unaitwaga nani pia jirani? Maana upo lakini jina lako hata tulifahamu. Jesse akasema naitwa Jesse. Zai akasema mimi naitwa Zaituni. Huyu ni Zubeda na anayeanika nguo ni Olivia. Mimi nikasema sio Olivia, mimi ni Livia. Zai akasema ndio hivyo hivyo bwana, bibi wewe utakoma. Jesse akasema okay. Akawa ameenda ndani. Zai akasema kama kuna nguo za kufua nipe nikufulie bure. Jesse akasema no. Sina nguo, asante sana. Akaingia ndani. Basi Zai akakonyezana na Zubeda akasema mtoto mdogo wa umri mkubwa sana wa mambo, nitamnasa tu huyu. Sikupendezwa na maneno yale. Nilijikuta nimekasirika sana. Basi Zai alianza mipango ya kumnasa Jesse, lakini Jesse alikuwa akimkwepa. Huku mimi na Jesse hatukuwahi kabisa kuongelea kitu ambacho kimetokea. Nilihisi ni Jesse labda alilewa na kuweza kusahau. Nilikuwa namuwaza hadi naota mapenzi. Nilikuwa nikiwaza penzi lake ni tamu sana, lakini mimi ni mke wa mtu, sipaswi kurudia kosa lile. Nilibaki na siri yangu, hata Arafa mwenyewe sikumwambia. Jesse aliendelea kunipa nguo nimfulie, lakini nilikuwa nakuta kasahau pesa. Kila nikimpa ile pesa yake aliyoisahau anikataa. Nikawa nachukua tu mimi. Mume wangu hakuwahi kurudi. Nikimpigia simu anakata, nikituma meseji akasema nimwache, yuko kule na kulea mimba yake. Nikawa naumia sana, naishia kulia tu. Siku moja nilijisikia homa sana, nikaona nimpigie mume wangu. Nilipiga akapokea Esma, akasema dada vipi, mbona simu hazikukauki? Sisi bado tupo honeymoon na mume wetu. Shida nini kwani? Ndoa changa dada, embu tulia kwanza usituharibie. Mbona hivyo? Mwenzako mimba inanisumbua, kutwa nzima inamhitaji bwanangu. Embu tulia bwana bibi wewe. Tulia tulia mimba wewe. Si umeshindwa kumzalia mume wako? Basi tulia. Nilikata simu. Nikauguzwa na Arafa nikapona. Zilipita wiki 3 na siku kama 5 mume wangu hakuja kabisa kutokea aoe, na anaishi mtaa wa pili na Esma. Na mimi tarehe za siku zangu zilifika, lakini sikuwa na siku zangu. Mbona hivi? Mabadiliko mbona siingii? Sijaingia kabisa period. Nilipatwa na wasiwasi. Matiti yangu yananiuma sana. Na kama vimaumivu fulani hivi katika kiuno kama kawaida. Ninapokaribia basi ndio huwa najisikiaga hivyo. Lakini siku nne zilipita hola, na maumivu ya chuchu yanazidi tu. Nilishika kalenda yangu na kucheki, sikuwahi kabisa kupitiliza siku hata moja. Sasa imekuwaje? Ngoja nisubiri hapo. Mume wangu tokea aoe hajarudi. Wiki 4 ilikatika, mwezi mwingine pia hola. Nikaona nenda hospitali. Hapo sina wazo lingine zaidi tu. Nahisi sasa hata bridi imekoma, ugumba umekomaa rasmi. Nilikuwa nikiwaza sana. Nilimwona dokta nikamweleza. Dokta akasema nenda maabara kwanza kapime kipimo, nimeandika katika fomu. Basi nikaambiwa nikakojoe katika kikopo, nikakojoe nikarudi kojo hilo. Nikaambiwa nisubiri pale, nikasema sawa. Nikasubiria, baadaye nikaambiwa nirudi kwa dokta. Dokta alitazama majibu na kisha akasema umeolewa? Nikasema ndio. Akasema umewahi kuzaa? Nikasema hapana, sikuwahi kabisa kushika mimba. Dokta akacheka sana akasema hongera, kwa sababu ndoa yako imejibu sasa, wewe ni mjamzito. Nilidua, niliacha mdomo wazi. Sikujua kabisa nifurahie ama nichukie. Nilijikuta nimekusanya karatasi na majibu yangu, nikanyanyuka nikaanza kutoka. Nilijawa mawazo, mimba hii sio mume wangu, ni ya Jesse. Mungu wangu, mimi sio mgumba, lakini mimba ni ya Jesse. Hii nitafanyaje? Nitawaambia nini watu? Asa mume wangu je? Niliwaza, nikachukua bodaboda hadi nyumbani. Nilipofika nikamkuta mume wangu amekaa mlangoni, mimi niko na karatasi mkononi. Nilistuka kama nimeona mzuka. Mara Jesse naye mwenyewe akawa anaingia na mwanamke mwingine akiwa na begi. Moyo wangu uliniuma sana kumwona Jesse na mwanamke wake. Sikujua kwa nini, maana sikuwa kabisa na hisia na Jesse, japo nilifanya naye mapenzi tu siku moja.
Na tena tukiwa tumelewa. Mume wangu akasema ulikuwa wapi? Eti mke wangu. Nikasema nilikuwa hospitali kupima. Akasema shida nini? Nikasema nina homa tu. Akasema pole, umepewa dawa? Nikasema ndio. Mara Jose akawa amesogea kwa mwanamke wake. Mume wangu akasema oh, bwana mdogo ni haje? Jose akasema safi tu bro, habari za wewe? Salama tu. Ndio shemu nini? Jesse akacheka sana akasema eh bwana, ni yeye. Mume wangu akasema hongera sana, umechagua mtoto mzuri kweli kweli. Mimi nilikuwa kimya tu na Jesse akasema asante sana bro. Shem vipi? Akaniambia mimi. Nilimkata jicho, mimi ni shemu wake toka lini? Nina mimba yake. Alafu ananiita Shem. Sikujibu. Mume wangu akasema unasalimiwa mke wangu, mbona kama ujibu? Nikastuka nikasema sikusikia ujue mume. Akasema dogo, wife anaumwa, ndio maana akili yake iko hapa. Jesse akasema okay, pole sana Shem. Nikasema asante. Mwanamke wake naye akasema pole sana dada. Nikasema asante sana, lakini nikamtizama sana. Jesse akasema haya bwana, basi sisi tupo ndani. Hakimu akasema sawa dogo. Naye alisimama mlangoni akafunga mlango, mimi nikaweka karatasi katika pochi na kuingia ndani pia. Nilishangaa hakimu alikuwa mpole sana na amerudi, nilishangaa. Nilipoingia ndani akasema mke wangu nimerudi, nimemwacha bi mdogo apumzike. Usione nilikuwa kule kwa muda, mimba yake ilikuwa inasumbua sana, lakini angalau sasa hivi imetengamaa. Nikasema ha, poleni sana. Akasema asante pia. Sasa utakula nini sasa hivi? Nikamwambia nimeshiba, usijali. Akasema basi mimi nitakula ugali na dagaa mchanga. Sasa mke wangu ni Hamisi, naomba basi kanunulie. Nilimtizama, si unajua naumwa. Sasa nanitumaje? Lakini acha tu nikubali. Nikasema sina pesa yoyote hapa. Na hapa nilipo nimetoka hospitali kama unavyoniona. Akasema Livia, acha uchoyo mwanamke. Unafanya kazi kila siku, pesa unapeleka wapi? Au unajenga? Dagaa tu 2000 jamani. Naomba basi niazime, nitakulipa. Nikasema nimetumia pesa yote hospitali. Kweli sina pesa. Akasema mimi sina pesa. Nilikuwa namuuguza mwenzako. Nenda basi kazime hata kwa alafa. Nitakulipa baadaye. Nikaona isiwe kero, nikatoka. Nilikuwa na pesa yangu kibindoni, nikaona nikaitumie. Nilipotoka nje nikakutana na kidada cha Jesse. Kimevaa kanga na kipo na ndoo ya maji. Nadhani anaenda kuoga sasa, ajiandae kuchapwa. Nilijikuta naumia sana. Alivyoniona akasema, dada, hivi maji huwa hayakatiki hapa? Nikasema hakatiki. Akasema afadhali, maana kuchota maji ni kipengele sana. Vipi, unaenda wapi? Sijakujua jina, mimi naitwa Esther. Hivi huyu ni vipi yani? Mbona kama najitoa ufahamu? Aliyemwambia mimi nataka kumjua ni nani? Nikasema ah. Nikatoka zangu na huku naye mwenyewe akiwa amesimama pale. Hakupata jina langu wala nini. Mimi niko nimetoka zangu. Nilifuata dagaa nikarudi, nikakoleza mkaa yule Esther kuwepo pale. Nikapika ugali, nikapasha dagaa, nikakata na kachumbari vizuri. Nikamwandalia huyo mbaba sasa. Huku nikiwaza nafanyaje. Wazo likanijia kichwani. Kwa nini nisifanye naye mapenzi? Halafu nimsingizie mimba? Mbona ana mwanamke mwingine? Si alinisaliti kwanza? Acha nibebeshe zigo la mavi pote ile mbali. Nikamwambia karibu chakula mume wangu, huku nikitabasamu. Akasema asante bi mkubwa. Nikasema nakuomba ule, mimi nikaoge kidogo. Jeshi la hospitali mume wangu, sawa? Akasema sawa. Nenda tu mama. Akajibu na huku akiwa anatabasamu. Niliingia chumbani nikavaa kanga moja. Nikachukua ndoo yangu nikatoka nikiwa kabisa nafunga mlango. Mlango wa Jesse ulifunguliwa. Alitoka Jesse. Mimi nikampita na huku nikiwa namtikisia tako. Maana huyu Esther wake nyuma ni kama muhindi vile. Kapo flati tu. Utasema aliteleza makalio yakarudi ndani. Mi bwana tako ninalo. Utaniambia nini?
Nilienda bombani nikiinama kuchota maji na huko namtazama Jesse kupitia kona ya jicho. Alikuwa ananitazama. Nilijaza ndoo yangu ya maji nikanyanyua na kuelekea bafuni, huku nikiendelea kutikisa hatari. Nilioga zangu nikatoka. Jesse bado alikuwa nje tu. Na tena safari hii amekaa mlangoni kwake anakula embe. Nilimpita na huku kangangu imenishika vizuri, nina maji maji mwilini. Macho yake hayakubanduka katika mwili wangu. Niliingia ndani kwangu, nikakuta hakimu amemaliza kula, nikatoa vyombo na kisha nikasema, mume wangu, nikuandalie basi maji ya kuoga sasa hivi. Unapumzika, chakula kishuke vizuri. Akasema, nitaoga baadaye mke wangu. Nikasema, sawa, huku nikiwa nainama. Hakimu alishindwa kujizuia, akanikamata kiuno, akanivuta kwake, akanipapasa na kisha akasema, twende chumbani basi, nimekumisi ujue mke wangu. Nikasema sawa tu. Tulienda chumbani kama kawaida yake. Alinipaka mimate na kuanza kuniingilia. Sikuwa nahisi chochote, mwanaume huyu ni mshamba sana. Mbona hafanyi kama Jesse? Jesse alikuwa ananiandaa, ananitomasa, ananitia huku na huko, ananinyonya midomo yangu huku ananisisimua na kunishika chuchu zangu. Jesse. Jesse. Nilikuwa namwaza sana Jesse. Hakimu hakuchelewa, alikuja faster. Akatoka mwilini mwangu. Akasema, mke wangu umekuwa mtamu sana leo. Una kijoto fulani hivi. Hapa navuta pumzi tunapanda tena juu. Unapanda wapi? Unanipanda mika ng'ombe. Mwanaume haujui mapenzi bwana. Ndio ulikuwa unasema mimi nalala kama gogo, na kumbe ndio wewe, haujui. Mwanzo nilikuwa najionea sawa, lakini nilipokutana na Jesse alinionyesha namna tu ya utamu ulivyo, na kumbe huku hata sikujuagi. Niliwaza kanistua mume wangu akasema, mbona kama kimya sana? Nikasema, leo siku hatari sana mume wangu, ndio maana. Mume wangu akasema kweli? Nikasema ndio. Na pia kuna dawa nilipo hospitali ya kurutubisha mayai. Hivyo basi kama nikijaliwa naweza kupata mimba pia. Hakimu alinyanyuka akaenda kunywa maji, akarudi akanipandia tena akasema, sijawahi kukuona hivi mke wangu. Basi tunaweza kubahatika, acha nikupande. Alinipaka mimate tena akaanza tena kulifanya. Basi nilianza kujiliza uongo tu, wakati nilikuwa naona kero kabisa hata sijisikii. Hakuchelewa akakojoa tena na kisha akasinzia. Nilimtizama nikasema, shenzi mkubwa wewe, unanitesa sana bure, hata kazi huwezi. Ile Jesse nilimwaza sana, nikasisimka. Nikakumbuka na demu ndani nikasonya. Basi niliamka nikavaa kitenge changu nikaenda nje kunawa. Jesse alikuwa pale pale. Safari hii alikuwa anakula ugali na kisichana chake. Niliwapita nikaenda kuchamba. Nikarudi hapo nimechafukwa sana. Mume wangu alikaa wiki pasipo hata kusema chochote. Pasipo kusema tukapime, mimi namwambia tu asubiri. Haitaonyesha. Anauliza dalili, nasema bado. Wakati mimi kila asubuhi natapika. Ila haoni sababu mimi. Na wahi kuamka kupika mandazi. Esther alikuwa mteja wangu mkubwa sana. Alikuwa akinunua mandazi. Sikuwa nampenda hata kidogo. Hata kina Zayo alikuwa anamsema na kumkejeli sana. Wiki mbili zilipita, mume wangu akarudi kwa bi mdogo. Mimi nikawa huru sasa. Asubuhi moja nilikuwa natapika uani, nikamaliza najifuta. Ile naingia tu nakutana na Esther wa Jesse. Akasema, wifi, eti mimi sasa unaumwa? Nikamtazama nikasema, kwani vipi? Akasema, nakusikia tu siku nyingi sana unatapika asubuhi. Toka nimefika. Au na kimjusi ni? Nikasema, huyu vipi? Umetumwa unichunguze? Kwani nakuhusu mimi? Unikome mshenzi wewe. Unaacha kufuatilia bwana wako, unakazana kunichunguza mimi. Umetumwa? Nilimchamba sana, maana nilikuwa nikimtafutia sababu. Akasema, jamani wifi, samahani, nilikuwa tu nakutania. Nikasema, nani wifi yako? Unanitania mimi mtani wako? Embu koma, koma kuingilia maisha ya watu. Fanya kilichokuleta kwa bwanako. Wewe tiwa, ondoka zako, mengine hayakuhusu. Shoi ni mkubwa. Niliingia ndani kwa hasira sana, nilimwacha yeye mlangoni. Nikaenda kuoga zangu na kisha nikaanza kazi. Siku hiyo kutoka nje na mimi sikujali kabisa.
Nilimaliza maandazi nikauza, nikafua nguo zangu za wateja na kisha na mimi mwenyewe nikaenda kuoga. Hapo nyumbani hapakuwa na mtu yeyote, walikwenda mihangaikoni zaidi ya huyo dada wa Jesse. Na mwenyewe sikujua kama yupo. Nilioga vizuri nikatoka zangu. Nilipokaribia tu mlangoni, mlango wa Jesse ukafunguliwa. Alitoka Jesse, nikimtizama tu nikasema nakuomba mkanye mwanamke wako. Mkanye mwanamke wako anikome kabisa. Jesse hakujibu, ila akanifuata akiwa kachukia sana. Nirudi nyuma maana alikuwa anakuja. Anatembea wangu wangu kabisa, nikajua hapa nimekwisha, napigwa leo. Akanikamata mkono na kunivutia kwake. Nikasema Jesse, hebu niache. Hakujibu, alikuwa na miguvu sana. Akanivutia kwake, nikaingia huku ndoo yangu ikiwa imeanguka chini. Alifunga mlango na fungua na kisha akasema wewe una shida gani? Nilimtizama nikasema nakuomba nifungulie, nitapiga kelele hapa. Akasema piga hizo kelele, maana leo hautoki humu ndani hadi nikufundisha adabu, mjinga mmoja wewe. Nikasema hebu nifungulie bwana, hujui kama mke wa mtu mimi? Hebu niache huko bwana, mwanamke wako ndo anayekuanzisha, si ndio? Sio mimi. Jesse alinisogelea akasema unanitega sio? Unatoka na kanga moja, unanitigisia tako lako. Unajaribu si ndio? Shida yako nini? Nilishusha pumzi na kumbe anazungumza haya. Nikasema Jesse, naomba basi niende. Akasema mimi sio Hanisi. Na unajua kabisa, ila kosa langu ni moja tu, kujifanya na kuheshimu sana. Sasa hilo linaisha sasa. Alinikumbatia na kuanza kuninyonya mate. Sikumzuia, alinitoa kanga ikaanguka chini nikabaki mtupu. Nikasema Jesse, mwanamke wako. Akajibu mwanamke gani? Achana naye. Hapo ananichezesha tu chuchu. Mara akachukua mkono wake katika kisimi. Nilianza kutetema nikawa kabisa nakosa nguvu. Mwana tulisimama sebuleni, Jesse akanilaza katika sofa. Akaanza kuninyonya ndani yangu. Nilinyonga sana pale nikiwa nasikia utamu. Tukiwa hivyo mvua ilianza kunyesha, hata sikujali nguo za wateja. Nilikuwa na hamu kabisa na mapenzi ya Jose. Jesse alinipeleka chumbani kwake, lakini Esther hakuwepo. Akanikaza kitandani, halafu akasema leo hatujalewa. Nataka ukumbuke kila anachokufanya ili ujifunze kuniheshimu, sawa? Jesse alinipeleka mputa mputa, alinitia kabisa utafikiri hakuna kesho. Nilikuwa nasikia raha sana. Nilikuwa nageuzwa kama chapati, mara kifo cha mende, mara mbuzi kagoma kwenda, mara mguu chaga, mguu dirisha, mara miguu yangu shingoni kwake. Lakini nilikuwa nasuguliwa na kujua kama sina akili nzuri. Utamu ulizidi kunoga kabisa, nikajikuta nasema Jesse nakupenda sana. Usiniache tafadhali, nakupenda sana Jesse. Hata sifurahii penzi la hakimu, wewe ndio kiboko yangu. Nakutaka wewe tu Jesse. Akasema kweli eh? Nikasema nakupenda pia. Naye pia akaniambia nakupenda sana. Nakupenda sana baby. Ila sitaki uoge na kanga moja tu. Sitaki kabisa. Unanisikia? Nikasema ndio nasikia. Akasema huu mwili wako ni wa kwangu tu. Sitaki uonekane kwa masela wengine, sawa? Hapo anazungumza na huko napewa penzi la hatari. Nikasema sawa. Muda wote huo yeye hajafika kileleni. Akaniweka kifo cha mende. Na kisha akasema nataka kujua sasa. Nipokee sawa? Nikasema sawa. Kwa sauti nzuri ya mahaba. Jesse alianza kunisugua kushoto na kulia kwa ndani. Kijana na mauno, nikadata sana. Nikaona anagonga kizazi zaidi. Na mashine yake nikamkumbatia kabisa, nikasema baby, usiniingize sana. Utaua mwanao tumboni. Jesse alistuka sana. Akaniangalia mimi nikastuka, hivi unasemaje? Jesse alisogeza midomo yake karibu na midomo yangu. Akaanza kuninyonya mate na huku ananipatia mikito. Japo sio kama mwanzo, ila basi nilikuwa nasikia tu tamu. Nikawa nakojoa na akawa nakojoa. Na tena tunanyonyana mate. Nilisikia raha sana. Sikuwa nawaza kitu zaidi ya mimi na Jesse. Alivyomaliza akanigeuza naye mwenyewe akawa amelala chini. Mimi nikawa juu yake. Nilitaka kujitoa akanizuia, akanikumbatia vizuri kabisa. Huku ananiminyaminya makalio yangu. Mashine yake yajichomoa kwangu. Nilikuwa navuja jasho sana, Jesse akawa ananitazama tu kwa makini. Nikasema mbona kama unaniangalia hivyo? Akasema Nakupenda sana. Nasikia raha sana kusikia hivyo. Nikasema uongo, hata unipendi. Akasema mimi nakupenda sana. Nakupenda Livia. Nikasema na Esther je? Akasema nimemuumiza tu yule mtoto kwa sababu ya ujinga wangu. Nikasema kwa nini? Akasema nilijua nitakusahau lakini sijaweza. Na umenisaidia kabisa kumuondoa. Ulivyojibu eti kasusa kuondoka, mimi hata sijamfuata. Nikasema sitaki arudi hapa. Akasema sawa, ila nawe niahidi basi kitu. Nikasema sawa, nikuahidi nini? Akasema nataka kila siku uwe unanipa muda wa kuwa na mimi. Sawa. Nikamtizama nikasema tukikamatwa je itakuwaje? Akasema na nani? Tutakuwa makini bwana. Nikasema sawa. Akasema jamaa yako anarudi. Nikasema sijui. Kwani unatakaje? Akasema nataka kuwa na wewe siku nzima na usiku mzima wa siku ya leo. Alizungumza na huku akiwa anacheza kei yangu, mimi nilikuwa hoi. Nikasema nitamuuliza, akasema poa. Mvua ilikazana kunyesha na sisi tulikazana kupeana raha. Jesse alikuwa kama mashine hachoki wala vipi. Nilienjoy sana. Nikamwomba kulala. Jesse alitoka akaenda kununua chakula akarudi, akaniamsha tukala. Tukarudi kucheza cheza kitandani, nilimuuliza Jesse. Nikamuuliza maswali mengi sana kuhusu yeye. Akasema yeye ni mtu wa Tanga. Jina lake lote akawa amenitajia. Kazi yake akasema anafanya kazi kiwanda cha sigara. Akaniuliza na mimi nikamwambia. Lakini hakunigusia nilichomwambia kuhusu kumuumiza mwanawe. Basi nikashusha pumzi, nikajua hakusikia. Kigiza kikaingia, tukakubaliana tukaoge wote, ila yeye atangulie. Basi alitoka. Alivyoona usalama akaniita. Nikatoka nikaenda kwangu. Nikampigia hakimu nikajifanya naulizia nipike nini. Akasema haji leo, hadi wiki nzima ipite, maana ni zamu ya bi mdogo. Nikasema sawa mume. Nilifurahi nikaenda bafuni aliko Jesse. Nikatembea kimya kimya. Niliogeshwa mie. Nikasafishwa kila mahali. Yalipomshinda akaomba mechi, sikumnyima, tukapeana bafuni. Lakini nikajitahidi kuwa kimya kimya. Sikuwahi kuenjoy kabisa mapenzi mimi na hakimu. Alikuwa kama mkoloni. Hakuwa na mapenzi haya. Basi nikajikuta kabisa nampenda sana Jesse. Nililala kwake alfajiri. Ikabidi niamke nikapike mandazi. Akasema wewe unakwenda wapi? Nikamwambia naenda kupika mandazi. Akasema ha, hiyo ni biashara, inabidi tu uache. Niache nitaishije? Akasema ah, utaishi tu, mimi si nipo. Nikasema lakini Jesse, nimeshazoea kujishughulisha, siwezi kukaa tu hapa. Vipi kama ukikosa? Akasema tafuta biashara nyingine, hata uko nako kufua unafuaza kwangu tu, sio za wengine. Angalia biashara tu, hata genge unakaa unauza genge, mimi nitakupa mtaji. Nilimtizama nikasema asante sana baby, nikapike leo. Akasema ah, hebu lala hapa, hakuna kutoka, mimi nikutaka ujue. Nilijikuta nimetabasamu sana, nikamkumbatia, tukaishia kupeana. Mida ya saa 12 nilitoka na kunyata, nikaenda kwangu, nikafanya usafi, nikapika chapati nzuri kabisa, nikaenda kununua maziwa, nikafungua kwake, nikaweka mezani, na kisha nikatoka na nguo zangu za kufua. Ile natoka Arafa huyo hapa. Nikastuka sana, akasema wewe vipi? Nikasema nilifuata tu nguo. Akasema ha, leo mbona hujapika mandazi? Nikasema shoga yangu nilienda hospitali, wakasema nipumzike kupika mandazi, hali yangu sio nzuri. Hivyo kaka akaniambia pia ananitumia pesa nifungue genge. Hapo tunazungumza tushaingia kwangu. Arafa akasema ujue shoga, genge linalipa sana. Leta karatasi sasa tuandike vitu. Nikachukua karatasi tukaanza kuandika: nyanya, vitunguu, hoho, sijui karoti, ndizi mbivu, nazi, samaki, tangawizi, yani vikorokoro kibao. Na mwenye akasema atakuwa anauzia hapo sambusa. Nikasema okay, poa. Tukiwa hapo na story, Jesse aliita, Livia, nakuomba. Nilitoka mbio, akanipatia 10,000 na karatasi. Nikashukuru sana. Nikafungua kikaratasi, ilikuwa namba ya simu. Nikaingia ndani. Arafa akasema alikuwa anasemaje?
Nikasema alikuwa ananipatia pesa kufulia. Akasema mkaka mzuri sana huyo, lakini kidemu chake kibaya. Nikacheka sana. Tukaongea kaaga, nilisevu namba ya Jesse na kisha nikampigia. Akasema nimetoka nimeenda kazini. Asante baby kwa chai, okay? Nikamwambia umeshiba? Akasema ndio. Nimekupa hiyo pesa ya kula mchana. Usiku nakuletea mboga, sawa? Nikasema baby, asante. Akasema kuna kijana ni fundi, atakuona hapo. Nimemtuma muonyeshe kwa nje hapo, ajenge kigenge chako, sawa? Mimi nitakuja kumlipa. Nikasema pia asante baby. Nilifurahi sana. Tuliongea kimahaba tukaagana. Alikuja fundi nikamwonyesha siku hiyo. Ndio siku ambapo alianza kujenga. Kina Zai walishangaa sana. Jioni Jesse alikuja na kuku wa kienyeji akanipatia. Nikamwandaa nikapika. Nikaenda kula naye. Nikalala kwake na asubuhi kama kawa. Nikawahi kupika chai. Nikawa namwekea hapo. Kibanda kilikamilika, akanipatia pesa nikaenda na Arafa kununua vitu. Nilikodi kirikuu, nikapanga kibandani pale. Nikisaidiana na shoga yangu. Basi nikafungua. Nilikuwa na furaha sana na hapo mtaani hakukuwa na kigenge. Basi nilianza kujipatia wateja. Kimtaa chote hicho wateja nilikuwa sikosi. Jesse kwake ilikuwa rahisi sana kuniletea vitu. Si anapitisha kigengeni. Penzi lilinoga hadi nguo akawa ananunua. Hapo ni wiki mbili mume wangu hajarudi. Kimimba changu ni mwezi wa pili sasa. Na karibia hapo kuutimiza. Siku moja tulikuwa na baby Jesse kwake usiku. Tumefanya kwetu tukaenda kuoga. Ilikuwa mida saa 5 za usiku. Ile tunatoka tu Jesse mbele yangu, mimi nikiwa nyuma. Tukastuka mtu kibarazani amesimama anatuangalia tu. Kumcheki, alikuwa ni Esther, yule mwanamke wa Jesse. Esther akasema, nilijua tu kuna kitu kinaendelea kati yenu sasa. Leo nimejionea kwa macho yangu. Jesse akasema, wewe ni kichaa. Umeona nini sasa cha ajabu? Esther akasema, Jesse, unapata ujasiri wa kunijibu hivyo wakati unatembea na mke wa mtu na tena jirani yako hadi mnaoga wote? Jesse, Jesse alimsogelea akasema, punguza sauti yako. Unaongea na nani wewe? Na unaongea kitu gani? Esther akasema, kwa nini punguza sauti? Hutaki watu waone uchafu wenu? Wewe na mke wa mtu hautaki watu waone? Mke wa mtu hovyo unatembea na bwanangu. Kwani mume wako hakutoshi? Nikajitutumua nikasema, Esther, nitake radhi. Nimetoka zangu chooni, mimi sijatoka na Jesse. Usinichafue nakwambia. Akasema, unanifanya mimi ni mjinga sio? Wote mna maji maji. Hadi chooni kweli? Maji maji katika miili yenu vipi? Jesse akasema, Shem, nisamehe na kwamba uende ndani kwako. Kamuite bro. Akia Mungu aje tu. Aje asikie ujinga wa huyu mwanamke aliyemsifia na hata anavyomuacha awe shahidi. Siwezi kuwa na mwanamke wa design hii. Nikasema sawa. Na kuanza kupiga hatua. Esther akasema, nakuomba usimuite samani. Nilifikiria vibaya. Nakuomba sana. Nisamehe, nisamehe mimi. Baby samahani. Nilimtizama nikasema usirudie tena siku nyingine. Hii ni nyumba ya kupanga, watu ni wengi sana. Akasema sawa. Niliingia ndani kabisa nilikuwa siamini kama nimelitatua hilo. Lakini swali likaja. Ina maana anakwenda kulala na Jesse? Sikumpenda kiukweli. Nilishika simu nikamtumia Jesse message. Ikajibiwa, unabidi alale tu. Nikasema okay. Kukikucha tusijuane. Nilimwambia ni kwa sababu mimi naona kama ananiletea maluelue tu. Akasema usiseme hivyo baby. Baby. Nikauchuna kimya. Akapiga simu nikakata nikazima kabisa. Muda huo huo nikasikia sauti ya mlango wake unafunguliwa. Nasikia, mimi naendaje usiku? Jesse akasema, utajua wewe mwenyewe. Kwani ulikujaje hapa? Mimi najua ulikotoka. Nenda bana, nataka nilale mimi. Basi kusikia hivyo mimi nasikia raha sana. Aliondoka Esther huku akilalamika. Jesse akaingia ndani baada ya muda Nikasikia mlango wangu unagongwa. Hakimu nani? Nikanyanyuka na kwenda kufungua mlango, alikuwa ni Jesse. Akasema muondoka. Nakombosha simu basi baby. Nikamrembulia jicho nikasema sawa. Akatabasamu akasema nakupenda sana. Sipendi kukuona unaumia. Nikasema nenda zako bwana. Tusije kuzua balaa zingine hapa. Akasema sawa. Nilijisikia raha sana nikakimbia kuwasha simu yangu. Nikakutana na message nzuri sana katuma, akasema hivi: wangu Livia, nakupenda sana. Wewe mwanamke ni vile tu umeolewa, nashindwa kuonyesha dunia mapenzi yangu kwako. Naomba usiwe mwepesi sana kuchukia, maana sio njema sana kwa afya yako. Sawa? Nakupenda, mimi ni wa kwako tu peke yako. Nilifurahi sana maneno hayo. Sikuwahi kusikia kwa mtu. Nikajibu nakupenda sana. Natamani ningekuwa nimelalia kifua chako muda kama huu. Baby. Nakupenda. Nakupenda Jesse wangu. Akasema njoo basi baby. Njoo mamangu, niko kwa ajili yako. Nikawaza akirudi je safari hii akute kwamba anatoka chumbani kwake. Hapana, mimi ni mke wa mtu. Nikasema hapana bibi, na kwamba basi tulale alafu kesho nitakuja. Akasema sawa, ila nimekumisi sana. Nikasema mimi pia. Akasema nakuomba basi nikupigie simu japo nisikie tu sauti yako nilale. Nikasema okay, pia piga tu, haina shida. Akapiga, nikasema niambie my love. Nimekumisi sana. Mi pia my love. Unalalaje leo? Natizama juu tu. Akasema basi nakuomba ulale ubavu baby, usipende kulala chali. Nikasema kwa nini? Sio nzuri kiafya, utakuwa unaota ndoto mbaya sana. Nikasema baby kweli? Basi sawa. Nikageuka, akasema fumba macho. Nikafumba. Nikasema tayari nimefumba. Akaniuliza sasa, umevaa nini? Nipo uchi kabisa. Haya basi, shusha mkono wako baby taratibu, jishike chuchu zako, imenyemenye kidogo tu. Nikafanya hivyo. Nilisikia raha sana. Akasema mkono wako fikiria ni wa kwangu sasa, na upeleke katika utamu wangu taratibu baby, ushushe kikweli. Akili yangu ilihama. Nikashusha, nikaanza kujichezea kabisa. Ananielekeza na mimi najichezea tu mpaka nikafikia kileleni. Nikashusha pumzi. Akasema nakupenda sana. Siwezi kulala pasipo hata kunigusa baby, siwezi. Nikasema hapana, mimi naogopa. Okay. Nifanyaje sasa baby? Nitajikaza tu. Akasema poa basi, ila kesho tutoke hapa sawa? Twende mahali tukapumzike, okay? Nikasema okay poa. Tuliagana nikalala. Kulikucha kama kawaida, nikaandaa chai nikampelekea mezani, nikafanya usafi. Na kisha akanitumia message akasema anaoga, anatangulia lodge, alafu atatuma mtu anifuate. Nikasema sawa. Alioga akaenda zake. Na mimi nikajiandaa, akaja mtu wa bajaji akanichukua nikaenda. Nilipokelewa na mabusu moto moto. Tulikukurushana siku hiyo. Mbona sikurudi kabisa? Sikurudi kabisa kwa hakimu mimi. Niko busy na Jesse, kaka mwenye penzi tamu, kaka mtamu huyu. Baba wa mwanangu. Na nilikuwa na hamu sana kiukweli. Siku ya pili alinipa vitenge doti 3 na kanga doti 3, nikamshukuru sana. Na pia alinipatia pesa shilingi 50,000. Nikifurahia mno. Jesse alikuwa ananipa raha sana, lakini na kunijali pia. Maana hata mboga alikuwa akinipatia kila siku, japo nina biashara alinifungulia. Nikawaza tu, hapo hajajua kama nina mimba yake, je akijua itakuwaje? Nikaona acha nimjaribu, nikasema baby. Akasema naam. Kwa mfano mimi nimepata mimba yako utafanyaje? Alinitizama akasema nitafurahi sana, ila nitataka kuishi na mwanangu. Sawa, lakini si unajua mimi ni mke wa mtu. Anajua hilo na itabidi tu jamaa ajue. Huu ni kirahisi tu hivyo, si atatokea mauaji sasa. Nikasema itajulikana tu siku hiyo. Nilicheka sana, akasema vipi, unataka kunizalia mama? Nikamtizama nikasema kitanda kizai haramu Jesse. Sijui kwa nini hatukukutana mimi na wewe kabla. Akasema yote hayo ni mipango ya Mungu baby.
Akanikumbatia na kunibusu, akanishika tumbo langu akasema, ukinizalia nitafurahi sana. Maana najua mwanangu atakuwa mzuri sana na mrembo kama wewe mamake. Nikasema akiwa kiume je? Akasema mimi mwanangu wa kwanza lazima atakuwa kike. Nilicheka sana, tuliamsha dude. Mida ya mchana nikarudi nyumbani. Nilikuta mume wangu amesharudi. Aliponiona akaniuliza ulikuwa wapi? Maana simu ilizima. Nikasema nilikuwa hospitali. Akasema kuna nini? Kila siku hospitali. Ni kwa nini mwanamke, una shida gani? Na umebeba nini humo katika mfuko? Niliwaza haraka ili kumzima kesi isiendelee. Nikasema mimi ni mjamzito. Akasema unasemaje? Nikasema ndio, ni mjamzito. Hakimu alinitazama akasema, mke wangu, kweli una mimba yangu? Nikasema ya. Akanikumbatia na huku akiwa anacheka sana. Akasema mke wangu, Mungu anajua kunitendea. Ujue bi mdogo mimba yake ile imetoka. Alikuwa na huzuni sana. Na kumbe wewe unayo. Mke wangu, nakuomba basi utulie. Nitafanya kila kitu. Nikasema usijali, mimi najimudu. Wewe nenda tu, kampe kampani Esma. Atakuwa na huzuni sana. Hakimu akasema sitoe mguu wangu hapa. Nitakaa na wewe hadi mwisho. Lakini kule nitakuwa naenda mara moja moja tu. Narudi kwako mke wangu. Sasa hapa jamani nimekosa kumwambia huyu. Maana sitopata muda na bibi wangu tena. Kweli aliniganda ruba. Akataka na penzi tena, nikasema nimekatazwa kufanya hivyo. Sikutaka kero kiukweli. Hakimu aligundua nimepata kigenge, akasema umepata wapi? Pesa ulipewa na nani mke wangu? Nikasema nimekopa katika kikundi. Akasema safi sana. Hakimu alianza kurudi nyumbani mapema sana. Huku Jesse akawa anaingia kazini asubuhi, hivyo naye anarudi jioni. Muda wa hakimu yupo. Kitu kilichokuwa kinatunyima uhuru ndio hicho. Nilimkumbuka sana Jesse wangu, tukawa tunaishia tu kuchati. Zilipita wiki mbili, mimi na uzalendo ukawa umenishinda kabisa, nikaona isiwe shida. Hata kwa kushikwa nitaingia tu kwa Jesse. Anikune tu vizuri. Nilivizia muda wa kulala, nikatoka nje nikamfungia. Yaani nimemfungia mume wangu kwa ndani hakimu. Nikaenda kwa Jesse. Niligonga akaja kufungua, alivyoona ni mimi akatabasamu, nikasema nipishe. Kuna nani huko? Akasogea pembeni. Nikapitiliza chumbani. Akaja akanikumbatia, hata tukuwa na mazungumzo. Nilijiachia nikapewa dozi faster faster na kisha nikavaa. Nikamwaga yule natoka tu kwa kunyata. Sasa nikawa natoka ndani kwa Jesse kwa kunyata uso kwa uso. Nikakutana na Arafa, rafiki yangu tena. Sikujua ametokea wapi muda huo. Nilistuka sana kama nimeona jini. Arafa akasema hivi, Olivia. Nilimkimbilia nikamshika mdomo. Nikasema nakuomba usiseme kitu. Nilikuwa nampelekea Jesse nguo zake, hakuwepo. Nikiwa namwambia hivyo, mlango wangu ukawa kama unasukuma sukuma hivi. Ni hakimu alikuwa anajaribu kufungua. Yaani yupo kwa ndani anautikisa. Lakini alishindwa maana nilikuwa nimefunga kwa nje. Nikakimbia haraka sana nikafungua. Arafa akiwa ananiangalia tu kwa mshangao. Hakimu akasema, mbona kama umenifungia kwa nje, vipi kulikoni? Nikasema nilienda chooni nikajisahau tu kama nimefunga. Akasema Arafa, unafanya nini hapa muda huu? Arafa akasema nimekuja kuomba msaada shemu wangu. Anaumwa sana. Anaumwa sana shemu wangu. Hata kuendesha pikipiki hawezi. Nilikuwa naomba msaada shemeji. Mnisindikize hospitali tafadhali. Mimi nikasema pole dia. Ngoja nivae vizuri. Hakimu akasema wapi muda huu? Mara Jesse naye akafungua mlango. Akatusalimia tukajibu kama hatukuwepo naye. Hakimu akaendelea kusema, usiku mimi huwa sioni vizuri. Hivyo sitaweza kumsindikiza. Na wewe Olivia anaye mimba sasa. Uhangaike usiku wa nini tena? Mputulia huko. Nilimtazama maana kashatwa siri. Jesse alielekea chooni. Nikasema mume wangu, Arafa mimi ni rafiki yangu wa shida pamoja na raha. Hata ukiwa hayupo, yeye ndio huwa ananisaidia. Ananisaidia mambo mbalimbali. Iweje shida yake anayohitaji msaada wetu, mimi nikatae? Nitaenda mume wangu. Utanisamee katika hilo. Niliingia ndani nikavaa dela langu vizuri. Maana hapo nilikuwa na kitenge tu. Na kisha nikatoka nikakuta Jesse anasema, Shemu, yuko wapi? Arafa akamwambia nyumbani. Jesse akasema ngoja nifunge mlango nitangulie naye.
Sawa. Arafa akasema asante sana shehe. Hakimu pasipo aibu akasema basi mtaniwakilisha mke wangu sawa, ila mkishatibiwa rudini nyumbani. Nikasema sawa. Nilitoka nikiwa na pesa kiasi kwa ajili ya kumsapoti rafiki yangu Arafa. Tulifika kwa Arafa tukakuta Jesse ameshamvisha nguo shemeji, akapanda katika pikipiki na kisha akasema nyie mfuateni, pandeni pikipiki, msipande bodaboda sawa. Tukasema sawa. Akaenda na mgonjwa. Arafa alifunga mlango, tukaenda kutafuta bajaji. Tukiwa njiani Arafa akasema bibi we unajifanya msiri sana eh? Nikasema nilimpelekea nguo tu jamani. Akasema unanifanya mimi mtoto si ndio? Mimi mtoto wako? Kupeleka nguo muda huu huku umemfungia mumeo kwa ndani, umechanganyikiwa. Nikasema Arafa basi bwana usiseme sana. Akasema najua Jesse ni kijana mzuri sana na mstaarabu, lakini Livi ndio pale pale nyumbani jamani. Sikuhukumu wala sikushangai, najua mumeo ni jipu shoga. Alafu ndio mpangaji pale pale ambaye anajua kukuna kabisa, anafanyia pale pale kweli. Hivi kwa mfano sasa angekukuta mtu mwingine na sio mimi, ingekuwaje shoga? Ulianza lini kutembea na Jesse? Nikasema ni ile siku mume wangu ameoa. Akasema he, ilikuwaje? Nikamsimulia ilivyokuwa. Akasema dia, sikulaumu, lakini ni hatari sana ungekuwa na mtu mwingine, basi sio jirani wa pale. Nikasema ndio ishatokea hivyo kwa Jesse, na mimi nampenda sana. Jesse ananijali na kunipenda pia. Arafa akasema na hiyo mimba nayo ulifanya siri, ili kwamba mimi nitakuloga ukiniambia shoga yangu wewe. Nikasema nimeijua leo. Sawa dia, mimi nilienda kupima ndo nikajua. Nilitaka kesho nikujuze. Akasema mimba hiyo ya nani sasa, Jesse au mumeo? Nikasema mume wangu. Jamani, kwa sababu mimi na Jesse tunatumia kinga. Akasema ha, maana nilizani ya Jesse we, ningekushauri utoi kabla hata hujaleta kizaazaa. Basi tuko tumekaa pale, bajaji ilitupita, tuko tunazungumza na kutembea, tukaita ikaja tukapanda. Nikasema kwa nini sasa ningeleta kizaazaa? Akasema uzae mtoto tena anafanana na Jesse, kwa hasira za mume wako unafikiri nini? Atakuacha wewe na huyo Jesse wako, na utaambia nini watu? Unaonekana malaya tu shoga yangu, kuzaa na mwanaume mwingine hata kama mumeo alianza usaliti. Shoga, tunasaliti lakini hatubebi mimba za watu za michepuko. Nikajitabasamulisha huku nikijisemea, ungejua huo ni mzigo wa Jesse hata usingesema. Tulifika hospitali tukakuta Shemu ameshaingia kwa dokta na Jesse amekaa nje anasubiri. Arafa akasema asante sana Shemu wangu, umenifaa sana nashukuru. Jesse akasema usijali. Mimi nilikuwa kimya tu. Arafa akasema Shem, samahani lakini kama nitakukwaza, lakini nisiposema ndio nitakuwa nimekosa kabisa kama rafiki. Jesse akasema usijali, sema tu. Akasema mimi si wahukumu wewe na Livia, lakini nakuomba niwakumbushe basi, kama mnataka kukutana mwende mbali kidogo shemeji, sio pale pale nyumbani, maana leo nimewakuta mimi, lakini kesho naweza kwa Zai ama Zubeda au watu wengine wa pale nyumbani au hakimu kabisa, haitakuwa njema. Jesse akasema yani kweli ni kweli Shemu, asante sana. Arafa akasema poa Shemu, lakini vinginevyo nawapenda sana na nimewabariki, naona kama mnapendezana sana na hata kunogeana pia. Mimi niliona aibu sana nikainama. Jesse akasema asante sana Shemu. Basi tulikaa pale, Shemu akatoka kwa dokta akiwa na karatasi la dawa. Arafa akasema nakuomba nipeleke basi katika dawa. Tukasema sawa. Akatuacha pale. Jesse alinitazama akasema uko poa baby? Nikamjibu, na tena nikirembua kwa macho yangu nikasema niko poa. Akanishika mkono akasema nakupenda sana. Nikamjibu nakupenda pia my love. Akataka kunibusu nikamzuia, akacheka sana. Nikasema nakuomba nipeleke chooni, akasema sawa. Tukanyanyuka tukaenda. Nikaingia nikakojoa vizuri na kisha nikatoka. Akanishika akasema ni kwa nini umeolewa Livia? Nakupenda sana, naumia sana hata nikikuona na mshikaji sasa hivi.
Sijui kama nitaweza kuvumilia mimi. Nikasema ni mipango tu ya Mungu. Najuta ni kwa nini sikusubiri hata kidogo nije kuolewa na wewe Jesse. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Jesse alinishika mashavu yangu na kuanza kunipa mabusu. Akanipa busu moja la nguvu sana. Nilijisikia raha. Nilijisikia kabisa raha iliyoje. Nikasahau kabisa kama tupo hospitali. Alinisukuma nyuma nyuma hadi nikagonga ukutani. Tukabusiana, tukanyonyana mate, yani kama sio sisi. Muda mchache uliopita tulikuwa tunanjujana kwake. Alinishika chuchu zangu akawa anaziminyaminya. Mara tukasikia kikohozi tukaachiana. Alikuwa ni Arafa akasema tayari tushapata dawa. Tunaweza sasa kwenda. Jesse akasema poa. Akaondoka haraka haraka tukabaki mimi na Arafa pale. Arafa akasema wewe ndio mko makini hivyo. Nikasema Arafa, yani acha tu. Arafa akaniwahi akasema mko deep kuliko hata nilivyozania. I say, rafiki yangu nakuomba jifunze kujicontrol tafadhali. Utadhalilika. Nikasema sawa dia. Basi tuliondoka hadi nyumbani kwa Arafa. Tukamkuta Jesse pale amekaa kwa nje. Mimi nikasema Arafa, mimi naenda. Arafa akasema Shem Jesse, nakuomba utangulie na huyu. Mimi nakuja naye basi. Nitamkabidhi kwa mume wake. Jesse akasema sawa. Akanishika mkono akasema usiku mwema. Nikasema asante, nawe pia. Asante kwa kumjali rafiki yangu. Akasema usijali sana. Akanisogelea na kunipa busu la haja. Alafu akasema nakupenda sana. Nikasema nakupenda pia. Akaondoka zake. Arafa akasema si wawezi shoga yangu. Ndio maana una data. Nilicheka mno, akanisindikiza. Tukafika nyumbani nikamgongea hakimu akaja kufungua. Akamwaga Arafa pasipo hata kuuliza chochote. Pasipo kuuliza Shemu anaendeleaje. Tukaingia ndani na kufika tu anataka uchi wangu, nikasema mimi naumwa bwana, niache. Akaniacha. Kama niliota vile. Alikuwa atoki nyumbani hakimu na kazini haendi. Sikujua na matatizo gani. Mimi kigenge changu kinaendelea na kiko moto sana. Lakini siwezi kuonana na bibi wangu. Hata tu kumbusu niliteseka sana. Ulipita mwezi hakimu haendi kazini, yani wa kulala kuamka na kukaa pale na kupiga story na watu. Mimi kitumbo changu kimeanza kujionyesha kabisa kwa mbali. Maana nilikuwaga na kitumbo kabisa, lakini kilianza kutuna. Hapo miezi mitatu huko. Siku moja nilipigiwa simu na Esma akidai kwamba anaumwa, aende. Mume wangu aliniaga akasema nakwenda kumwangalia Esma kwa sababu naye ana mimba tena. Nikasema poa. Akaenda. Asa mimi ndo nikapumua huko. Nilimtafuta bibi wangu katika simu akasema yuko busy sana na kazi. Tutaonana jioni. Akasema nimkute mahali. Nikasema poa tu. Mida ya saa 9 akanipigia simu. Akaniambia tukutane loji. Tulipoendaga mara ya kwanza nikasema sawa mpenzi. Ngoja kwanza nianze kujiandaa. Nikawa nimemaliza na kigenge changu nikawa nimekifunga. Natoka na kutana na mume wangu akasema, unakwenda wapi? Umependeza hivyo? Nikasema kwenye chama mume wangu. Nilidanganya sana. Maana sina hata chama. Akasema sawa, nenda. Utanikuta mimi hapa. Nikasema poa. Niliondoka zangu nikakwea bajaji huyo mpaka loji. Nilimkuta mwanaume wangu akinisubiri. Hatukuwa na muda hata wa story, ni kunjunjana tu. Tulipiga mizagamuo. Kiukweli tulimisiana sana. Hivyo penzi letu lilikuwa tamu sana balaa. Mida ya saa 2 ndio tukaachiana, nikaoga na kurudi nyumbani. Nilifika hakimu kanuna balaa, anasema mimi simjali nimechelewa. Nikasema ajenda zilikuwa nyingi sana. Zilikuwa ni nyingi sana siku hiyo. Basi siku hiyo tukalala. Kesho yake asubuhi hakimu akaondoka. Hapo hakurudi siku hiyo wala inayofuata. Mimi full kujiachia sasa na bibi wangu. Tunanyanduana sana ukoloji, japo silali narudi nyumbani. Siku moja nilipata homa kali sana, nikawa hata sijiwezi kibiashara. Arafa alikuwa ameenda Morogoro, basi hata sikuamka siku hiyo. Nikiwa nimelala mida ya saa 4 asubuhi alipiga simu Jesse, akawa ananijulia hali. Ndio nikamwambia kwamba naumwa na hata kunyanyuka siwezi. Akasema kuna nani?
Nikasema niko peke yangu. Akasema da, mpigie mumeo kwanza tuone. Nikasema sawa. Nikapiga simu, iliita, hakupokea.